إِنَّا أَنزَلْنَا التَّوْرَاةَ فِيهَا هُدًى وَنُورٌ يَحْكُمُ بِهَا النَّبِيُّونَ الَّذِينَ أَسْلَمُوا لِلَّذِينَ هَادُوا وَالرَّبَّانِيُّونَ وَالْأَحْبَارُ بِمَا اسْتُحْفِظُوا مِن كِتَابِ اللَّهِ وَكَانُوا عَلَيْهِ شُهَدَاءَ. فَلَا تَخْشَوُا النَّاسَ وَاخْشَوْنِ وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا ۚ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ.
Hakika sisi tuliteremsha Taurati yenye uongofu na nuru, ambayo kwayo manabii walionyenyekea Kiislamu na wacha Mungu na wanazuoni waliwahukumu Mayahudi, kwani walikabidhiwa kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, nao wakawa ni mashahidi juu yake. Basi msiwaogope watu, bali niogopeni mimi, wala msibadilishi aya zangu kwa thamani chache. Na wasihukumu kwa aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndiyo makafiri.
وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ وَالْأَنفَ بِالْأَنفِ وَالْأُذُنَ بِالْأُذُنِ وَالسِّنَّ بِالسِّنِّ وَالْجُرُوحَ قِصَاصٌ ۚ فَمَن تَصَدَّقَ بِهِ فَهُوَ كَفَّارَةٌ لَّهُ ۚ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ.
Na humo tuliwaandikia ya kwamba roho kwa roho, na jicho kwa jicho, na pua kwa pua, na sikio kwa sikio, na jino kwa jino, na kwa majeraha kisasi. Lakini atakayesamehe basi itakuwa ni kafara kwake. Na wasiohukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndiyo madhalimu.
وَقَفَّيْنَا عَلَىٰ آثَارِهِم بِعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ مُصَدِّقًا لِّمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ وَآتَيْنَاهُ الْإِنجِيلَ فِيهِ هُدًى وَنُورٌ وَمُصَدِّقًا لِّمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ وَهُدًى وَمَوْعِظَةً لِّلْمُتَّقِينَ.
Na tukawafuatishia hao Isa bin Maryamu kuyahakikisha yaliyokuwa kabla yake katika Taurati, na tukampa Injili iliyomo ndani yake uongofu na nuru, na inayosadikisha yaliyokuwa kabla yake katika Taurati, na uongofu na mawaidha kwa wacha Mungu.
وَلْيَحْكُمْ أَهْلُ الْإِنجِيلِ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فِيهِ ۚ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ.
Na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiohukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, Basi hao ndio wapotofu.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Na tumekuteremshia wewe kwa haki kitabu hichi kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake katika vitabu na kuyalinda. Basi hukumu baina yao kwa aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao ukaache haki iliyokujia. Kila mmoja katika nyinyi tumemwekea sheria yake na njia yake. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu angelitaka angekufanyeni nyote umma mmoja, lakini ni kukujaribuni kwa aliyokupeni. Basi shindaneni kwa mambo ya kheri. Kwa Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo yenu nyote, na atakuja kuwaambieni yale mliokuwa mkihitalifiana.
وأنحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
Na wahukumu baina yao kwa aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao. Nawe tahadhari nao wasije kukufitini, ukaacha baadhi ya aliyokuteremshia Mwenyezi Mungu. Na wakigeuka, basi jua kwamba hakika Mwenyezi Mungu anataka kuwasibu kwa baadhi ya dhambi zao, na hakika wengi wa watu ni wapotofu.
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Je, wao wanataka hukumu za kijahilia? Na nani aliyemwema zaidi katika kuhukumu kuliko Mwenyezi Mungu kwa watu wenye yakini?
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Hakika sisi tumemteremshia Musa Taurati. Ndani yake mna uongofu unaoendea haki, na mna bayana yenye kutoa mwangaza unaonawirisha hukumu wanazozihukumia manabii na wale waliosafisha nafsi zao kwa ajili ya Mola wao mlezi, na wanazuoni wenye kufuata njia ya manabii, na wale waliochukua ahadi kukihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu kisibadilishwe, kwa kukilinda na kushuhudia kuwa hicho ndiyo haki.
Basi msiwahofu watu mnapohukumu, na nihofuni mimi tu. Mimi Mola wenu mlezi, Mola mlezi wa walimwengu wote. Wala msizibadilishe aya zangu nilizoziteremsha kwa thamani duni ya kutaka starehe ya dunia, kama vile mrungura au kutaka cheo. Na wote wasiohukumu kwa mujibu walivyoteremsha Mwenyezi Mungu ni miongoni mwa makafiri. Tumewalazimisha Mayahudi katika Taurati wafuate sheria ya kisasi kwa ajili ya kuhifadhi maisha ya watu. Basi tukahukumu mwenye kuua auawe, mwenye kutofua jicho la mtu atofolewe. Kadhalika pua kwa pua, sikio kwa sikio, jino kwa jino, na jeraha hivyo hivyo lilipiziwe kisasi ikimkinika. Hiyo ni hukumu ya Mayahudi kama ilivyo katika Kutoka 21, 23 hadi 25, Mambo ya Walawi 24, 18 hadi 21, Kumbukumbu la Torati 19, 21. Katika Uislamu ipo fursa ya msamaha. Mwenye kusamehe akatolea sadaka ile haki ya kulipiza kisasi kwa mkhalifu, basi hiyo sadaka huwa ni kafara kwake. Mwenyezi Mungu naye atamfutia sehemu ya madhambi yake. Na watu wasihukumu kwa mujibu wa alivyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio wenye kudhulumu. Na baada ya hawa manabii tulimtuma Isa mwana wa Mariamu, naye ni mwenye kufuata njia yao na kuithibitisha Taurati iliyomtangulia. Naye tulimteremshia Injili yenye uongofu kuelekea haki na yenye kubainisha hukumu, na tuliteremsha ili isadikishe Taurati iliyotangulia. Na ndani yake pana uongofu wa kupelekea haki na ni mawaidha kwa wachamgu. Tazama Injili ya Mathayo 5:17, maneno ya Nabii Isa. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yaani watu wa Injili, wa Kristo, wahukumu kwa hukumu alizoteremsha Mwenyezi Mungu. Na wasihukumu kwa mujibu wa alivyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao wameiacha sheria ya Mwenyezi Mungu, ni waasi. Na wewe ewe nabii, tumekuteremshia kitabu kikamilifu, nacho ni Quran, chenye kushikamana na haki katika hukumu zake zote na habari zake, chenye kuwafikiana na kuthibitisha vitabu vyetu vilivyotangulia, na kinavishuhudia kuwa ni vitabu vya Mwenyezi Mungu, na kinalinda yaliyo sahihi, kwa sababu hii Quran haibadiliki. Basi hukumu baina ya watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo, wakikutaka uwahukumu kwa mujibu alivyokuteremshia Mwenyezi Mungu. Wala katika hukumu yako usifuate matamanio yao na matakwa yao, usije ukapotoka ukaacha haki iliyokujia. Kila umma katika nyinyi watu tumeujalia kuwa na njia yake ya kuitambua haki, na njia iliyo wazi ya dini ya kuifuata. Na lau kuwa Mwenyezi Mungu angalitaka, angalikufanyeni nyote kundi moja lililowafikiana lenye mwendo mmoja. Hazikitalifiani njia zake za kupita kwa zama zote. Lakini yeye amekujalieni hivi ili iwe kama mtihani kwenu katika hizo sheria alizokupeni. Atambulikane mwenye kutii na mwenye kuasi. Basi tumieni fursa hii na mfanye haraka kuwania kutenda vitendo vya kheri, kwani marejeo yenu nyote yatakuwa kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Hapo atakwambieni hakika ya hayo mliokuwa mkihitalifiana, na kila mmoja wenu atalipwa kwa amali yake. Na wewe ewe mtume, tumekuamrisha uhukumu baina ya watu kwa alivyoteremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matakwa yao katika kuhukumu. Na watahadharishe wasije kukugeuza ukaacha baadhi ya aliyokuteremshia Mwenyezi Mungu. Pindi wakipuuza hukumu ya Mwenyezi Mungu na wakataka nyingineyo, basi jua kuwa Mwenyezi Mungu anataka kuwapatiliza kwa kuwafisidia mambo yao. Kwa vile zilivyokwisha fisidika nafsi zao kwa sababu ya madhambi yao walioyatenda, kwa kukhalifu hukumu zake na sheria yake. Kisha atawalipa vitendo vyao vyote huko akhera. Na hakika watu wengi ni wenye kuziasi hukumu za sheria. Maneno haya yanatukuza sheria ya Kiislamu katika kuwahukumu watu. Kwanza, inatukuka kwa kuwa ni hukumu ya uadilifu Na haifuati mipango ya watu ijapokuwa ni mipotovu, bali na hukumu juu ya hiyo mipango ya watu kwa kheri na shari. Pili, kanuni huwa katika dola ni moja tu kwa watu wote na matabaka yote. Je, hao wanaokataa amri na makatazo ya Mwenyezi Mungu wanataka wahukumiwe kwa hukumu ya kijahilia, ya kijinga, ya kabla ya kufika Uislamu, kulipokuwa hapana uadilifu, bali matamanio ya nafsi tu ndiyo yaliyokuwa yakihukumu, na mapendeleo na udanganyifu ndiyo msingi wa hukumu? Huo ndiyo mwendo wa watu wa zama za kijahilia. Yuko aliye bora kuliko Mwenyezi Mungu kuhukumu watu wenye kuyakinika na sharia na wenye kunyenyekea haki? Kwa hakika hao ndio wanaotambua ubora wa hukumu za Mwenyezi Mungu.